Na pia natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Je, mchungaji anapaswa kufanya nini na maisha yake katika huduma? Mchungaji anapaswa kufanya nini hasa zaidi ya kuwa mtu anayehubiri mahubiri mara moja au mbili kwa wiki, labda mara tatu? Naam, wachungaji ni wahubiri, lakini pia wanatumika kama washauri, viongozi, wasimamizi, wanafunzi, mifano, watia moyo. Pia waliweka viti vingi. Wakati mwingine wanainuliwa, kwa kweli kupita kiasi, na mara nyingi, labda mara nyingi zaidi, hawadhaminiwi vya kutosha. Maisha ya mchungaji ni mchanganyiko wa furaha na kukatishwa tamaa. Lakini ngoja nikuambie, mchungaji mwaminifu hatawahi kubadilisha huduma yake na kazi nyingine yoyote duniani. Anaweza kuchoka katika kazi, lakini sio kuchoka na kazi yenyewe. Sasa wakati Mtume Paulo anakaribia mwisho wa maisha yake katika huduma, anapata nafasi ya kumwambia Timotheo, sikiliza Timotheo, haifai. Ungefaa uondoke sasa ukiwa bado unaweza. Hakuna matukio mengi ya kileleni. Badala yake hapa katika 2 Timotheo sasa sura ya 2 anamhamasisha Timotheo abaki makini na jukumu lake kuu na kile ambacho mchungaji anapaswa kufanya. Anatupatia hapa hapa kwenye mstari wa pili, ulichosikia kutoka kwangu mbele ya mashahidi wengi, ukikabidhi kwa watu waaminifu ambao wataweza kuwafundisha wengine pia. Hii ndiyo tungeweza kuita athari ya kuzidisha ya huduma ya mchungaji mwaminifu katika kufundisha na kuhubiri neno la Mungu. Je, umewahi kufikiria kwamba Biblia haijawahi kumwamuru mchungaji au muumini yeyote kuwafikia watu 1,000 binafsi? Amri ni kufanya wanafunzi, na mara nyingi sana hiyo hufanyika mtu mmoja mmoja. Mara nyingi namkumbuka David na Svea Flood waliotoka Uswidi kwenda katikati ya Afrika mwaka 1921 ili kuwafikia watu wa vijiji vya mbali na Injili ya Kristo. Lakini walipofika, kila kijiji kiliwakataa. Hatimaye walipanda juu ya kilima kinachoangalia kijiji na wakajenga kibanda kidogo cha matope na wakaomba upenyo wa kiroho, lakini haukuja. Mtu wao pekee waliyeweza kuwasiliana naye alikuwa mvulana mdogo ambaye aliruhusiwa na chifu kupanda kilimani na kuwauzia kuku na mayai mara mbili kwa wiki. Basi Svea Flood akaamua kwamba huyu ndiye mtu wake pekee wa kuwasiliana naye, akamfundisha Injili na yule mvulana mdogo akawa Mkristo haraka. Katika kipindi hiki kigumu, Svea alipata malaria karibu na wakati wa kujifungua mtoto wao, na mtoto wao alizaliwa kwenye kile kibanda cha matope. Katika hali yake ya udhaifu, Svea alifariki muda mfupi baada ya kujifungua msichana mdogo waliompa jina Ina. Basi David Flood aliacha kazi ya umishonari muda mfupi baada ya kumtoa binti yake kwa wanandoa wengine wa mishonari wa mle. Ina alikuwa na kumfuata Kristo. Mwisho wa siku aliolewa na mwanaume ambaye baadaye akawa rais wa chuo cha Biblia nchini Marekani. Alijua machache sana kuhusu maisha yake ya zamani. Lakini siku moja aliona jarida la Kikristo la Kiswidi, na ingawa hakuweza kusoma maneno, aliona picha ya mazingira ya msituni yenye kaburi na msalaba mweupe mdogo, na kwenye msalaba huo kulikuwa na jina la mama yake, Svea Flood. Basi alitafuta haraka mtu wa kumtafsiria makala ile na akajifunza kuhusu hadithi ya wamishonari waliokuja Kongo miaka mingi iliyopita. Makala hiyo ilizungumzia kuzaliwa kwa msichana mchanga, kifo cha mama yake na jinsi yule mvulana mdogo wa Kiafrika alivyookoka. Yule mvulana alikuwa na akawaleta wakazi wote wa kijiji kwa Kristo, na sasa kulikuwa na waumini 600 na kanisa lenye uhai katika kijiji hicho.
Unajua wapendwa, hatujui kabisa kile Mungu anaweza kufanya kupitia ushuhuda mmoja tu, mtu mmoja, mchungaji mmoja anayemfikia mtu mmoja mwaminifu ambaye baadaye anawafikia wengine. Sasa Paulo anatoa mifano ya kuvutia kuhusu kujitolea kwa mchungaji. Anamfananisha hapa katika mstari wa 3 na askari ambaye yuko tayari kuvumilia magumu na mateso ili kumfurahisha kamanda wake. Hajishughulishi na kile ambacho Paulo anakitaja hapa katika mstari wa 4 kama mambo ya kiraia, yaani chochote kinachoweza kumtoa kwenye lengo lake la kiroho katika huduma. Paulo pia anamfananisha hapa katika mstari wa 5 na mwanariadha na kisha na mkulima katika mstari wa 6. Mwanariadha na mkulima wana jambo hili sawa, wote hufanya kazi kwa bidii sana. Na hiyo ndiyo itakayomtambulisha mtu yeyote anayemtumikia Bwana kwa ufanisi, iwe ni katika uchungaji, uongozi wa kanisa au la. Kwa hilo hapa katika mstari wa 8, Paulo anawapa mfano wa Bwana mwenyewe. Anaandika, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu, mzao wa Daudi. Ni kama kusema, ukitaka kuzungumzia mateso, Yesu aliteseka hadi kufa msalabani kabla ya kufufuka kutoka kwa wafu. Paulo anaendelea kuandika kwamba sababu ya Kristo ambaye alikuwa tayari kuteseka ni kwamba yeye ndiye moyo wa Injili. Paulo anahubiri hiyo Injili, na unajua nini? Paulo anaandika hapa katika mstari wa 9 kwamba kama vile Bwana, yeye pia sasa anateseka, amefungwa kwa minyororo kama mhalifu. Sasa swali ni hili, je, inafaa Paulo? Basi Paulo anajibu swali hilo hapa katika mistari ya 11 hadi 13. Ikiwa tumekufa pamoja naye, basi tutaishi pamoja naye. Tukivumilia, tutatawala pamoja naye pia. Tukimkana yeye, naye atatukana. Tusipokuwa waaminifu, yeye hubaki mwaminifu, maana hawezi kujikana mwenyewe. Hebu wazia hilo. Kuna kitu Bwana hawezi kufanya. Hawezi kukana asili yake kama Mungu mwaminifu. Hata huenda uligundua hilo kwamba tunapokuwa si waaminifu, tunapomshindwa, haiwezekani yeye kutushindwa. Basi hapa kuna mfano mwingine katika mstari wa 15 wa mfanyakazi mwenye bidii. Jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa, mfanyakazi asiye na sababu ya kuaibika, akitumia vizuri neno la kweli. Hapa Paulo anatumia mfano wa mfanyakazi wa ujenzi kwa Mkristo, akitumia vizuri au akigawanya sawasawa neno la kweli. Neno analotumia kwa ajili ya kutumia vizuri linamaanisha kukata mstari ulionyooka, kama vile mwashi anavyokata jiwe ili litoshe mahali maalum. Mchungaji, mwalimu hasa, anatakiwa kuwa na bidii katika kujifunza kwake na kuwa makini katika mahubiri yake. Yaani, anahitaji kuhakikisha kuwa hahubiri makosa, hafundishi mstari uliopotoka, kwa maneno mengine, maoni yaliyopinda. Kisha Paulo anamwambia kiongozi wa kanisa hapa aepuke maneno yasiyo na heshima. Hayo ni maneno matupu ambayo hayana thamani ya kiroho ya kweli. Hii ni kinyume kabisa na mahubiri yanayoshughulikia maandiko kwa usahihi. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 17 kwamba mafundisho matupu na ya uongo yanaweza kuenea kama kidonda cha gangrini. Yaani, yatakuwa kama maambukizi hatari ndani ya kanisa. Sasa inaonekana kulikuwa na maambukizi kutoka kwa walimu wa uongo katika eneo la Timotheo pale Efeso. Paulo anaandika hapa kwamba Himeneo na Fileto wamepotoka kutoka kwenye ukweli, wakisema kwamba ufufuo tayari umetokea. Kwa maneno mengine, walikuwa wanatafsiri vibaya maandiko ya unabii na kuwaingiza watu kwenye kukata tamaa na hofu kubwa. Na niambie, hilo bado linaendelea hadi leo. Unabii unatumika kuwatisha watu na mara nyingi zaidi ili waununulie vitabu vyao. Sasa kuna picha moja zaidi ya mchungaji mzuri hapa katika muktadha huu wa kumtia moyo mchungaji mchanga Timotheo. Paulo anamwelezea kama chombo, hasa hapa kama chombo cha heshima katika mistari ya 20 na 21. Kisha Paulo anazungumza kuhusu nyumba kubwa, na hiyo ni rejea kwa kanisa linalokiri imani kwa ujumla.
Analinganisha vyombo vya thamani vya dhahabu na fedha, yaani viongozi wacha Mungu, na vyombo visivyo na heshima ambao ni walimu wa uongo. Sasa mistari iliyobaki hapa katika sura ya pili inaelezea jinsi mchungaji mcha Mungu na kwa kweli Mkristo yeyote kwa ujumla anavyopaswa kuishi. Paulo anaanza hapa kwenye mstari wa 22, kimbia tamaa za ujana na ufuate haki, imani, upendo na amani, pamoja na wale wanaomwita Bwana kwa moyo safi. Mtumishi wa Bwana hapaswi kuwa mgomvi, bali awe mpole kwa kila mtu, aweze kufundisha, avumilie maovu kwa subira, akiwarekebisha wapinzani wake kwa upole. Huenda Mungu akawapa toba wakafikia kujua kweli. Lazima niwaambie, hii ni changamoto kwa kila Mkristo, lakini kwa hakika ni wito kwa kila mchungaji mwaminifu ambaye anasoma kwa makini, kufundisha neno la Mungu, kuongoza na kulinda kanisa. Siyo maisha rahisi. Mahitaji ya uchungaji yanahitaji bidii ya askari, mwanamichezo, mkulima, fundi ujenzi, kwani Injili inashirikiwa labda na watu wachache tu. Labda ni mtu mmoja kwa wakati mmoja. Sasa hilo linanirudisha kufikiria kuhusu David na Savea Flood niliyowataja awali. Walimwongoza tu mvulana mdogo mmoja wa kijijini kwa Kristo miaka mingi baada ya Ina, binti yao ambaye alizaliwa pale, alipokuta makala ya jarida hilo akiwa mtu mzima, mke wa mchungaji. Yeye na mume wake walisafiri kwenda London kuhudhuria mkutano wa uinjilisti. Walipokuwa wakimsikiliza kiongozi wa chama cha kitaifa cha makanisa kinachowakilisha waumini zaidi ya 100,000 barani Afrika. Baadaye Ina alimfuata na kumuuliza kama amewahi kusikia kuhusu David na Savea Flood. Akasema, ndiyo, nimewasikia. Nilipokuwa mvulana mdogo, nilikuwa nauzia kuku na mayai mara mbili kwa wiki. Ina alipomwambia kwamba yeye ni binti wa Savea Flood, alianza kulia na akasema, nimekuwa nikijiuliza mara nyingi kilichompata yule mtoto msichana mdogo ambaye mama yake alitoa uhai wake ili kuniongoza kwa Kristo. Hivi ndivyo kila mchungaji mwaminifu na Mkristo anavyopaswa kufanya bila kujali matokeo yatakavyokuwa. Shiriki Injili tu na acha kila kitu kingine mikononi mwa Mungu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.